Suluhishe jambo hili.
Mtaja wa wilaya mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mheshimiwa Waziri, jambo hili sisi tumeshalishughulikia
Mtaja wa wilaya.
Aha.
na tukaleta tume na tume ikatupa mapendekezo, na yale mapendekezo tukapeleka mkoani.
Aha. Kwamba mapendekezo ni nini?
Mapendekezo ni kwamba wataalamu kutoka mkoani waje wapime, na tulimpa mkuu wa mkoa wale wataalamu wa ardhi kule waje wapime.
Waje na Aha. Hawawezi kupima bila idhini.
Tatizo kubwa hapa kwetu ni ardhi. Kuna watu ambao wamejimilikisha ardhi.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kuna watu ambao wamejimilikisha ardhi pasipofuata sheria.
Aha.
Mmoja ana eka 716, mwingine 268, mwingine 301. Na baada ya hapo tulikaa kama kijiji tukasema watu wenye maeneo makubwa yapunguzwe ili tuweze kubaki na malisho, na watu ambao hawana sehemu za kulima waweze kupata. Wengine wakarizia zaidi ya watu 10 na kwa wakagoma. Lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, tatizo ni DC na tarafa. Wamekuwa hakibeba hawa watu. Wamekuwa watu wa kukuza mgogoro kuliko kutatua mgogoro. Ukiona hilo kundi ambao walikuja nyuma, mimi nadhani mwenyekiti wao ni tarafa. Na ndiye anaowapa mwongozo.
Tarafa yuko wapi? Haya.
Huyo hapo. Na ametuapia kwamba hii ardhi haitarudi. Lukuvi aje, hata zaidi ya Lukuvi aje.
Sema ya kwako kwanza, hayo mengine tu.
Ardhi haitarudi. Kwa hiyo ya kwangu mimi nilisema tu hivyo kwa sababu
Ni nani? Hebu waseme hao watatu wanaomiliki hiyo ardhi ni akina nani?
anayemiliki hii ardhi ni Paulo Ndari, ana ekari 716.
Ana ekari ngapi? Aha.
Lekashu Ngene ambaye ametoka kijiji cha jirani cha Rakaria ana eka 301.
Aha.
Na Sarimu Arkoskos alikuwa mwenyekiti wa huko nyuma kidogo, ana eka 200, ana eka 268.
Aha. Aha. Na hizi shamba yote iko ndani ya kijiji chako.
Iko ndani ya kijiji changu.
Haya, wale wanaomiliki ardhi hii waliotajwa wapo hapa? Tupo. Njoni watatu wale mliotajwa. Njoo.
Hati yangu inawezekana kweli ikawa sio sawa, lakini kwenye eneo hilo tuko zaidi ya watu 40, lakini nimekuelewa kwamba kijiji inafaa kumpa mtu eka.
50.
Nimeshajua hii ni kosa, mimi siwezi nikaongea uongo. Kitu tu mimi nakuomba mheshimiwa, kijiji hiki kina shida sana. Kama sio sisi ndio wastaarabu hapa, damu ingemwagika, kwa sababu hiyo shamba langu unaloona hapo nimeotesha mahindi, marage. Mwenyekiti akahamasisha baadhi ya watu wakaingiza mifugo. Bahati mbaya nimesahau hiyo picha.
OCD yuko
Mwacheni aseme. Mwacheni aseme. Haiwezekani mwenyekiti au anaiba mapato ya kijiji, halafu huyu anayepora ekari 600 ameiba nini? Kwa hiyo uamuzi wangu unabaki ule ule. Nataka niulize tena. Mnataka uamuzi wangu ubaki ule ule, nilete watu wasiojulikana hapa watatue mgogoro huu kwa niaba yangu? Ndio. Alafu matokeo yake nitakuja kuyatangaza mwenyewe. Nitakuja hapa. Kuna viporo vitatu hapa nimeahidi. Hapa Monduli. Kuna viporo jana nimekwenda pale Nafco. Baada ya wiki tatu nitakuja. Nitakuja na hapa na sehemu nyingine. Kuna viporo.
Barikiwa.
Ila nyinyi mnaomiliki kwa hati hizi mjuage hati hizi hazipo. Kwa sababu siwezi kukubali mimi waziri wa ardhi nimefika hapa alafu kuna makaratasi ya serikali yamevunja sheria na yaacha. Hapana, hizi hati haziko. Na kama ziko kwenye masjala ya wilaya mkaziondoe.
Kweli.
Hakuna hati inamiliki ardhi ya kijiji kwa ekari 680, hakuna. Hakuna. Hati ya kimila ya ekari 680 hakuna nchi hii. Kwa hiyo hati hizi zilizopo kule kwenye masjala ya wilaya ziondolewe, na kesho nikutane na huyo afisa ardhi aliyesaini, na huyu mtendaji wa kijiji yuko wapi?
Yuko nanja na
Mkurugenzi yuko wapi? Nitafutie huyu mkurugenzi, mwana afisa mtendaji wa kijiji aliyesaini hati hii. Kesho nakuja pale saa 6. Na afisa ardhi aliyesaini hati hii nikutane naye kesho saa 6. Maneno yao na mimi tutaelewana. Kwa hiyo la swala la ardhi naliacha kama lilivyo.
Yes. Uhalali wa kila mtu na shamba lake tutakuja kuhakiki tutakapokuja. Halafu tutawasaidia namna ya kupata hati miliki halisi inayostahili kupata kwenye ardhi ile.